Mradi wa hifadhi ya ardhi ya maji mashambani unaotekelezwa na halmashauri ya Muheza kwa ruzuku iliyotolewa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao ya Mashariki kupitia kilimo cha teknolojia ya makinga maji kimeanza kuonyesha matokeo chanya kwa baadhi ya wakulima wa vijiji vinavyopakana na hifadhi ya mazingira asili ya Amani. Kwa taarifa kutoka katika habari hii tunaungana naye Amiri Mvungi.
Baadhi ya wakulima kutoka vijiji hivyo ambao wameanza kunufaika na matumizi ya teknolojia ya kilimo cha makinga maji wameeleza kinavyowasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na maporomoko kwenye maeneo ya milimani.
Shamba langu lilikuwa liko kame sana. Yaani lilikuwa liko kame, halikubali mazao ya aina yoyote. Lakini baada ya kufundishwa kilimo hiki cha makinga maji, kwa kweli nanufaika kwa sababu navuna mazao mazuri. Magutamala hayo yalikuwa hayakui, yako madogo sana. Lakini kwa sababu navuna gutamala, napeleka kwenye ng'ombe, naweka mbolea vizuri, navuna magutamala vizuri na kulishia mifugo yangu vizuri. Nilikuwa sivuni mahindi vizuri, lakini sasa hivi navuna mahindi mazuri kabisa kwa sababu mvua inapokuja maporomoko yanakuwa hayapo tena. Maji yanapotoka juu yanakuja yanaishia kwenye kinga maji.
Naye mratibu wa mradi wa hifadhi ardhi na maji mashambani Bwana Sylvester Mzirai amesema.
Katika huu mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki, tunao mradi mwingine pia wa kilimo cha maparachichi. Wakulima walipata taarifa kwamba kuna sehemu zingine wanalima maparachichi, na ukianganisha hali ya hewa ya huko na hali ya hewa ya huko Amani, maparachichi hayo pia yanakubali. Kwa hiyo wakaomba kwenye mradi kwamba tunaomba na sisi tuweze kupatiwa miche, na wakulima wamepatiwa miche na wameweza kupanda, ambayo miche hiyo itawasaidia pia kuhifadhi mazingira, lakini pia na kuweza kuongeza kipato.
Bi Margaret Victor ndiye afisa miradi wa mfuko wa uhifadhi wa milima Tao la Mashariki kanda ya kaskazini.
Na kutokana na mazingira ya vijiji vyetu ambavyo viko huku milimani, mashamba mengi yako kwenye miinuko. Na kutokana na kuwa kwenye miinuko, uzalishaji wa mazao umekuwa mdogo. Kwa hiyo tukaona ili kupunguza uharibifu kwenye msitu, kwa sababu watu hawapati kipato kupitia kwenye mazao, tukaona ni vyema tukaja na teknolojia hiyo ya kilimo cha kuhifadhi ardhi na maji mashambani ili waweze kuvuna mazao mengi zaidi na kupunguza uharibifu kwenye msitu. Kama tunavyoona hapa shambani kuna makinga maji ambayo ni fanya juu. Kwa hiyo kutokana na hilo mfuko ukaona ni vyema ukasaidia wananchi pia kuongeza uzalishaji wa mazao kwenye mashamba yao, hasa wananchi ambao mashamba yao yako kwenye miinuko mikali.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Shebomeza kilichopo wilayani Muheza mkoani Tanga, Amiri Mvungi, TV Imaan.
Shukrani sana Amiri Mvungi kutoka kule Muheza, Tanga, na taarifa hiyo inakamilisha habari za kitaifa. Mapumziko, tukirejea hapa ni sakafu ya habari.